Amkeni nyie, inna silaata Allahi ghalia, Mwenyezi Mungu ameandaa bidhaa, ameandaa neema, ameandaa kheri, lakini kheri zake ghalia, hazipatikani kiwepesi wepesi. Ala inna silaata Allahi ghalia. Utasikia katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna watu wamebashiriwa pepo, yametajwa kabisa majina yao, akina Abu Bakari ni Siddiq, akina Umar ibn al-Khattabi, akina Uthman ibn Affani, akina Ali ibn Abi Talib, wana uhakika wa pepo wenzetu hao. Ala inna silata Allahi ghaliya, silaa, bidhaa aliyoiandaa Mwenyezi Mungu haipatikani kiwepesi wepesi, ukawa wewe unafanya unavyotaka Alafu ukajihesabu katika hao watakaoneemeka na wewe ni miongoni mwao. Hakuna wezi. Man talaba al-ula sahira layali, wanasema atakayeutaka utukufu hukesha usiku. Wewe unahitaji kupata utukufu, hishma makubwa, thumma tanamu laila, usiku unakoroma. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Ukitaka lulu lazima uzame baharini. Huwezi ukenda ufukweni maji ya ugoko ukatamani kutoka na lulu, inawezekanaje? Mule mule kwenye mkondo wenyewe nawe uzame. Ala inna silaata Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu haipatikani kiwepesi. Uwe na subra ili uipate hiyo bidhaa. Tena Mtume Muhammad akaitaja bidhaa yenyewe hapa, ala inna silata Allahi aljanna, hiyo bidhaa yenyewe ya Mwenyezi Mungu niliyosema kuwa ni ghali, si nyingine ni pepo. Pepo haipatikani kiwepesi wepesi, uwe na subra hasa ndiyo utafunguliwa mlango wa pepo. Huna subra, huna pepo. Na subra ipo katika kila nyanja. Moja katika wanachuoni niliwahi kusema hapa, anasema subra ipo katika mafungu matatu. Lazima uvumilie mambo matatu ndiyo utafunguliwa mlango wa pepo. Bila ya kuvumilia mambo matatu, mlango wa pepo kwako hamna. Asabru ala taati llah, asabru an ma'siyati llah, asabru ala aqdarillah. Subra tatu hizo ndio utauona mlango wa pepo.